أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
أنما أحيا الناس جميعا.
هديناهم إلى صراط مستقيم.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون.
Utaratibu huu pia unasaidia kuimarisha maadili na tabia njema kwa kuwaelea vijana wetu kiroho na kuwapa hamasa ya kujiweka mbali na vitendo viovu. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania chini ya uongozi wa Sheikh Othman Kaporo, ambapo sote ni mashahidi wa mafanikio ambayo yameendelea kupatikana kila mwaka. Hakika sote tuna jukumu la kuziunga mkono harakati zinazofanywa na taasisi hii, kwani ina mchango muhimu katika kuiongoa jamii yetu ya Tanzania. Na kupongezeni sana kwa kupendekeza kauli mbiu ya mwaka huu isemayo Qur'an ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inabainisha ukweli kuwa ustawi wa jamii umo ndani ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, kwa kukisoma, kuyafahamu maelekezo yake na kuyaishi katika maisha yetu ili tupate kufanikiwa hapa duniani na akhera. Suala la maadili linahitaji mikakati imara ya kuhakikisha hayaporomoki. Hii ndiyo maana Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania mmekuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuweza kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha na kulea na hatimaye kutoa wataalamu mahiri wenye maadili bora na kuzalisha viongozi wazuri na raia wema katika nchi yetu. Niwaombe nyote mliohudhuria hapa kupitia mkusanyiko huu mtukufu uliojaa waja wema, muendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani tulikuwa nayo. Na Sheikh Kaporo hapa ametutaka tuunge mkono na amesema kwamba wana mpango wa kuanzisha wakfu. Naomba nichukue fursa hii niwatake sote tuliopo hapa, kila mmoja kwa uwezo wake, kuweza kuchangia katika wakfu hiyo ili iwe ni njia endelevu ya kuendeleza mambo mazuri wanayoyafanya. Kwa hivyo mimi binafsi nataka nichukue fursa hii kwa kuwa mzazi wangu, mzee wangu aliyetangulia mbele haki, alikuwa ni mlezi wa jumuiya hii. Nataka nichukue fursa hii niwaahidi kwamba yale yote ambayo alikuwa akiyafanya yeye tutajitahidi kuyaendeleza.
Muhammad Rasulullah.